Katika maisha ambayo tunaishi, Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuwa na pumzi kwa kiasi kikubwa sana. Unapopata pumzi, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Anapokuepusha na magonjwa, pia mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kuna magonjwa ambayo yameshawahi kutokea, ni magonjwa ya mlipuko yaliua kiasi kikubwa sana cha watu, hasa katika bara la Ulaya. Kuna magonjwa kama Black Plague ama ugonjwa wa tauni ambao ulisababishwa na panya. Kuna ugonjwa wa corona ama COVID-19 ambao uliua kiasi kikubwa sana cha watu duniani, ambapo chanzo chake inasadikika ilianzia huko Wuhan, China, lakini ukaweza kusambaa dunia nzima. Watu wengi sana waliweza kudhurika, watu wengi sana waliweza kufariki, lakini Mwenyezi Mungu ameibariki Afrika kwa kiasi kikubwa sana. Wa Afrika waliweza kunusulika na ugonjwa huo wa hatari, ugonjwa wa corona. Magonjwa ni mengi sana ambayo yamewahi kutokea, lakini fahamu gonjwa lingine la mlipuko unaofahamika kama Spanish flu ama La Pesadilla ni ugonjwa hatari sana, ni zaidi ya corona. Mimi naitwa Jimmygodfrey, karibu sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu sana. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe. Kuna magonjwa mengi hatari ya mlipuko yamewahi kutokea duniani, lakini tujikumbushe kidogo tu kuhusu gonjwa la Spanish flu ama la Pesadilla. Ni gonjwa la mlipuko lililoikumba dunia kati ya Januari ya mwaka 1918. Watu milioni 500 waliuawa, ambapo ilikuwa ni sawa na robo ya watu duniani kwa wakati huo, na watu milioni 50 waliweza kufariki, sawa na asilimia 5 ya idadi ya watu wote duniani kwa wakati huo. Lakini mwaka huu 2020 itakapofika mwezi Disemba, itatimia miaka 100 tangu gonjwa hilo liweze kuisha na kutoweka duniani. Gonjwa hili lilidumu kwa miaka miwili na lilisababisha vifo duniani kote kwa kasi kubwa sana, kasi ambayo haikuwahi kushuhudiwa kabla na baada ya kutokea kwa gonjwa hilo, ambapo ni tofauti na magonjwa mengine. Gonjwa la Spanish flu liliua zaidi vijana wenye afya njema, ambapo liliua vijana wenye umri wa kati ambao walikuwa na nguvu na wenye kujiweza kuwa na afya njema, ambapo tofauti na matarajio ya madaktari wengi, ambapo walitarajia watoto wengi na wazee wengi wangeweza kufariki kutokana na kukosa kinga katika miili yao. Wanasayansi wa leo wanaamini kuwa Spanish flu iliua zaidi vijana na watu wenye afya njema kwa sababu kinga zao za mwili zilikuwa na nguvu sana. Kutokana na kinga zao za mwili kuwa na nguvu sana, zilifanya mapambano makali dhidi ya virusi hao, ambapo ni jambo lililosababisha mwili kushindwa kuvumilia na hatimaye kuweza kudhurika na virusi yao. Wanasayansi na wanahistoria bado wapo kwenye mjadala wa asili ya gonjwa hilo na namna lilivyoweza kusambaa kwa kasi sana duniani. Vile vile hata idadi ya watu milioni 50 wanaotajwa kufa ni makadirio tu, kwani wapo ambao waliweza kukadiriwa kufa. Karibu watu 100 waliweza kufariki ndani ya miezi 6 ya kwanza tangu gonjwa hilo liweze kulipuka. Gonjwa hilo liliua watu takriban milioni 25 duniani kote, ingawa wanahistoria wanaamini kwamba lilisambaa na kuua zaidi kwa sababu rasilimali nyingi zilitumika vitani na kuwepo kwa mkusanyiko katika makambi ya kijeshi. Vile vile wapo wanaosema gonjwa hilo lilisambaa zaidi baada ya vita kuisha na wanajeshi kurudi makwao na kuambukiza watu wengine. Gonjwa hili lilikuwa ni gonjwa hatari sana. Pamoja na madhara haya makubwa, gonjwa hili halizungumziwi sana katika historia kama moja ya janga lililowahi kutishia kuufuta ustaarabu wa binadamu duniani na utaratibu wa maisha yetu ambayo kila siku tunayaishi. Moja kati ya sababu kubwa gonjwa hili lilikuwa ni baya zaidi kwa sababu watawala hawakuambia wananchi ukweli wa mambo kwa kuhofia kubainisha udhaifu kwa maadui zao na kuepusha umma kupagawa na kufanya nchi kutotawalika. Taarifa za ukweli zilifichwa juu ya gonjwa hili na umma uliambiwa mambo ni shwari, gonjwa hili halipo. Gonjwa la Spanish flu lilikuja kwa awamu tatu mfululizo. Awamu ya kwanza mwanzoni mwa mwaka 1918 ambayo haikuwa mbaya sana. Walioumwa walipata mafua kidogo tu, uchovu na homa, na hatimaye ndani ya siku chache tu waliweza kupona. Idadi ya vifo ilikuwa ni ndogo sana katika kipindi cha kwanza. Ilipofika mwezi Machi ya mwaka 1918, awamu ya pili ikaweza kuja kwa kasi sana, na ilikuwa si ya mchezo. Ilikuwa ni awamu ya kweli, awamu iliyokuja kinguvu haswa. Wagonjwa walikufa ndani ya masaa au siku chache tangu walipoanza kuugua. Ngozi zao ziligeuka kuwa za bluu na mapafu yakaweza kujaa maji na kuwafanya washindwe kuhema kabisa na kufa papo hapo. Awamu ya tatu ilikuja Septemba ya mwaka 1919. Hii haikuwa kali sana, ingawa iliua watu wengi zaidi. Ilipofika Disemba ya mwaka 1919, gonjwa hilo hatari liliweza kutoweka ghafla tu kama ambavyo lilikuja. Lakini gonjwa la Spanish flu lilianza kuonekana katika baadhi ya maeneo Ulaya Marekani, Asia, na mwaka 1918 ndani ya miezi michache tu lilikuwa limesambaa dunia nzima na kufika Amerika ya Kusini, Australia pamoja na Afrika. Hadi leo hakuna ushahidi wa wazi unaosema asili ya ugonjwa huu, kwa maana ya chanzo cha ugonjwa huu, pamoja na wanasayansi wakiendelea kufanya uchunguzi kwa kufukua miili ya waliofariki kutokana na ugonjwa huo ili kujaribu kufahamu nini asili ya ugonjwa huu. Gonjwa hili la Spanish flu haikuanzia Hispania wala haina mahusiano yoyote na nchi hiyo. Jarida la British Medical Journal liliita janga hilo kama Spanish flu kwa sababu Hispania ilikuwa ni moja kati ya mataifa ambayo yalipigwa vibaya sana na wananchi wake walikufa wengi zaidi. Gonjwa lilipoweza kulipuka, madaktari na wanasayansi hawakujua nini kilisababisha au jinsi gani ya kuweza kutibu ugonjwa huo. Hakukuwa na kinga au dawa za kukabiliana na virusi hao. Watu walishauriwa kuvaa barakoa, kutoshikana mikono na kukaa majumbani kwao. Uchumi uliweza kuteteleka kwa kiasi kikubwa sana, lakini vyuo, makanisa na misikiti na biashara zingine nyingi ziliweza kufungwa, maktaba zilifungwa na jamii zote zilizoathirika zaidi ziliwekwa karantini. Miili ilijaa sana mochwari, hospitali watu walikuwa wakikimbiana, madaktari na watabibu waliugua na hali ikawa mbaya zaidi. Mambo yalikuwa mabaya zaidi kwa sababu vita ya kwanza ya dunia viliacha nchi nyingi bila ya kuwa na madaktari na wahudumu wa afya wa kutosha. Ilichukua zaidi ya miaka 20 baadaye hadi chanjo ya kwanza ilipopatikana na kuanza kutolewa huko nchini Marekani. Spanish flu iliua idadi kubwa ya watu, zaidi ya idadi ya watu wote waliouawa kwenye vita ya kwanza ya dunia. Tulianza kwa kujifunza hatari inayoweza kuletwa na magonjwa ya mlipuko, lakini bado mioyo ikawa ni migumu. Tukakengeuka, tukawekeza zaidi kwenye zana na maangamizi kuliko sayansi ya tiba. Na kwa kuhitimisha, kuna baadhi ya maeneo ambapo familia nzima zilikufa, koo nzima ziliweza kufa, kabila, jamii nzima ilikufa na kusahaulika. Haikuwa mchezo kabisa kwenye gonjwa hilo. Asubuhi aliweza kuugua mtu mmoja kwenye familia, jioni wote wakawa wameugua na kuweza kufariki. Miaka hivi karibuni kumekuwa na maonyo mengi kuhusu uwezekano wa magonjwa mengi ya mlipuko kuweza kutokea, na viongozi wa nchi ama watumishi mashuhuri duniani wamekuwa wakitoa maonyo kila siku ili kuweza kujikinga na magonjwa haya ya mlipuko, kwa sababu magonjwa haya ni hatari sana kwa afya ya binadamu. Lakini ubaya ni kuwa ustaarabu wa binadamu huwekeza zaidi kwenye mahitaji ya muda mfupi na si maandalizi ya muda mrefu. Karibu sana. Mimi naitwa Jimmygodfrey, na huo ndio ugonjwa wa Spanish flu ulioua watu wengi zaidi duniani kipindi cha miaka 1918. Enjoy kuwa nami kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena. Tunakupenda sana na kutakia siku njema.